Biblia inasema kila palipopotoka patafanya nini? Patafanya nini? Oh, haleluya! Wameweka makona kulia na kushoto, kama makona yale kabla hujafika Simbo, kama makona ya Kitonga. Wameweka makona, wameweka makona. Usipoangalia unatumbukia shimoni, usipoangalia unatumbukia kwenye milima, usipoangalia unaingia katika mto. Panasawazishwa, panasawazishwa, pananyoshwa, panasawazishwa, pananyosha. Kila aliyeweka makona katika maisha yako, achilia, rudisha makona, ninayaondoa palipopotoka, ninapasawazisha kwa damu ya mwana kondoo. Huzuni ulionayo, mateso ulionayo, shida ulizonazo, ni pamepotoshwa. Kuna makona yananyoshwa, yananyoshwa, panasawazishwa kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya! Bwana amenyosha njia yako. Bwana amefukia mabonde, ameondoa kila shida. Kuzimu inaona njia imenyoka. Unakimbia kwenye hatima yako, unakimbia kwenye uinjilisti, unakimbia kwenye maombi, unakimbia kwenye hazina yako, ili uwape watu wako chakula, ili uwape watu wako chakula. Kuzimu inaona umekaribia hazina, imebaki mita 100 tu, wanaparuza. Maana yake ni kwamba wanaweka matuta njiani. Maana yake ni kwamba wanachimba mashimo, wanachimba mashimo ili uchelewe, ili uchelewe. Hebu sema sichelewe, sichelewe, sichelewe. Oh, haleluya! Mawe yaliyowekwa, vizingiti vilivyowekwa, beria zilizowekwa katika njia zao, ninazing'oa, ninazitoa, ninazing'oa, ninazitoa. Waliweka makorogesho. Hebu sema makorogesho. Maana kama katibu amesema huku juu kuna baibui. Haleluya! Haleluya! Buibui zao zinang'oka. Haleluya! Haleluya! Tunaondoa, tunaondoa kwa gia kubwa. Ni matuta, ni matuta yanaondoka, yasipoondoka ni gea kubwa, ni gea inayoruka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea kwa damu ya mwana kondoo, naye aliyesimama kukuchelewesha, achia, ninamwamuru siku hii ya leo. Wakati haujazaliwa ilijulikana. Na ndio maana ukiitwa kwa jina ambalo mbinguni hawakuiti, hufiki kwenye hatima yako. Hebu fungua Luka nikuonyeshe. Amen. Luka 1, mtu mmoja asome mstari wa 13 hata wa 15. Wakati mbingu zinamwandaa Yesu Kristo, zilimwandaa mtu mmoja anaitwa Yohana Mbatizaji. Ni yeye aliye sauti yaye nyikani, oh, itengenezeni njia ya Bwana, itengenezeni njia ya Yesu. Nami naamuru Bwana atume mtu kwa ajili yako atakayeambia kuzimu, atakayeambia mapepo, wachawi na waganga na wasoma nyota, tengeneza njia, achilia njia. Nimetuma kutengeneza njia, njia yako dada, njia yako binti, njia yako kijana. Palipo paruzwa panasawazishwa, palipopotoka pananyoshwa kwa damu ya mwana kondoo. Alitumwa mtu maalum kwa ajili ya Yesu. Leo anatumwa kwa ajili yako. Waliokuchelewesha, waliokuchelewesha usifike kwenye kusudi la Bwana, wanaachilia, wanaondolewa, kazi zao zinavunjwa, zinaangamizwa. Luka 1 mstari wa 13 hata wa 15, Biblia inasema,
Neno la Mungu linasema, lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elizabeti atakuzalia mtoto,
akamwambia, ndiyo Zakaria, dua imesikiwa. Nami ninasema dua yako dada, dua yako baba, dua yako kijana imesikiwa, imesikiwa. Kinakwenda kuzaliwa kitu leo, kinakwenda kuzaliwa kitu leo kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya maisha yako. Aliyekuchelewesha ataachia kwa damu ya mwana-kondoo.
na jina lake utamwita Yohana.
Kabla Yohana hajazaliwa, jina lilikuwa limeandikwa wapi? Mbinguni. Mtoto hajazaliwa, Zakaria akaambiwa wamemchelewesha.
Walijua Elizabeth yeye ambaye atamleta mtu atakayetengeneza njia ya Yesu. Walifunga tumbo la Elizabeth, alikuwa tasa, Zakaria alikuwa kuhani. Kuhani hakuweza kumfungua mkewe. Elizabeth alifungwa, wakawa katika umri mkubwa, walifunga tumbo. Yeye aliandikwa katika mbingu za mbingu ya kwamba atazaliwa, na akizaliwa Yohana, kusudi lake ni kusimamisha huduma ya Yesu. Waliokufunga achilia, matumbo yaliyofungwa achilia, huduma iliyofungwa achilia kwa jina la Yesu Kristo.